Muundo wa namna uongozi wa timu zetu hizi utakavyokuwa. Kwa hiyo hapa nitakupa tu viongozi wa ngazi za juu ambao hawa wataketi kuwapata wasaidizi wao ambao baadaye pia kwa umuhimu tutawatangazia Watanzania wajue ni nani anasaidiana na huyu katika nafasi aliyonayo. Tanzania na JKT Queens ni timu za jeshi. Kwa hiyo unapozungumza jeshi huwezi ukamwacha katika akili yako kumfikiria mkuu wa majeshi kwa maana ya CDF ambaye ni Jenerali Mkunda. Yeye huyo ndiye top. Mambo yote yasipokwenda sawa, ana mandate ya kuhoji kulikoni na kushauriana na uongozi uliopo kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri. Kwa hiyo huyo ni miongoni mwa watu ambao ndio wenye timu. Lakini kwenye jeshi yupo kiongozi mkubwa wa Jeshi la Kujenga Taifa. Hizi ni timu za Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Kwa hiyo huyo naye umuweki pembeni kwamba yuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri. Kwa hiyo mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele. Hao ni wakuu wa jeshi ambao wako pamoja na timu katika kutoa ushauri na namna ya timu kuenenda. Mlezi, uongozi wetu unaanzia hapo kwenye walezi ambao wengine wote kabla ya kufika kule juu wanaripoti kwa mlezi. Kwa hiyo mlezi wa timu hizi zote mbili atakuwa Brigedia Jenerali Hassan Rashidi Mabena, nadhani anafahamika. Tukitoka kwa mlezi, chini hapo atakuwepo mwenyekiti. Awali tulikuwa na wenyeviti wa timu mbili, tulikuwa na mwenyekiti wa JKT Tanzania, tulikuwa na mwenyekiti wa JKT Queens. Kwa hiyo kwa sasa mfumo wetu tutakuwa na mwenyekiti mmoja ambaye atakuwa ndiye mwenyekiti wa JKT Tanzania pia mwenyekiti wa JKT Queens. Huyu atakuwa Kanali Geoffrey Lloyd Mvula. Kanali Geoffrey Lloyd Mvula ndiye mwenyekiti wa timu zetu za JKT. Baada ya mwenyekiti huyu sasa atakuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kuna kurugenzi ambayo tumeiweka. Sasa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ambao wataongozwa na Kanali Geoffrey Lloyd Mvula kama mwenyekiti atakuwa ni Luteni Kanali Javan Jafet Bwai. Huyu ni mkuu wa kikosi cha Mbweni JKT, ukienda pale utakutana naye. Mjumbe mwingine ni Luteni Kanali Ramadhani Salum Mangapi. Huyu yuko makao makuu ya JKT kule Dodoma na ni mkurugenzi wetu wa masuala ya michezo jeshini. Mjumbe mwingine ni Meja Mohamed Ayubu Chamshama. Kwa wale ambao wamekuwa kwenye soka nadhani wanamfahamu mzee Chamshama kwamba alikuwa nani kwenye baadhi ya vilabu hivi. Huyu ni mwanaye, kwa hiyo na yeye ameingia kwenye masuala ya mpira huku, yuko katika bodi ya wakurugenzi kama mjumbe. Baada ya hao bodi ya wakurugenzi, tunakuja kwa mtendaji mkuu CEO wa timu zote hizi mbili. Awali tulikuwa na makatibu ambao JKT Queens tulikuwa na katibu, JKT Tanzania pia tulikuwa na katibu, lakini kwa sasa tutakuwa na mtendaji mkuu kwa maana ya CEO ambaye huyu atakuwa Jemedari Saidi Kazumari. Yeye ndiye CEO wa timu hizi mbili kwa maana ya JKT Tanzania na JKT Queens.
Utaratibu wetu umebadilika kidogo namna ya uendeshaji wa timu zetu hizi kwa maana ya JKT Queens na JKT Tanzania. Kule tutakuwa na waratibu, waratibu ambao watakuwa wanaratibu mambo yote na hawa watakuwa wanaripoti kwa CEO. Kwa upande wa Queens, mratibu atakuwa ni Meja Esther Rioba, atakuwa mratibu kwa upande wa JKT Queens, na kwa upande wa JKT Tanzania mratibu atakuwa Stani Joseph Chahe. Nadhani jina la Chahe waandishi wengi wanalifahamu, limekuwa likisikika masikioni mwao. Kwa hiyo hawa ndio waratibu wa hizi timu mbili kwa maana ya JKT Queens na JKT Tanzania. Alafu kurugenzi ya ufundi itaongozwa na Mwalimu Hamadi Ali. Yeye atakuwa mkurugenzi wa ufundi kwa timu zetu zote hizi mpaka timu za vijana. Hamadi Ali, Mwalimu Hamadi Ali atakuwepo hapo. Kurugenzi ya mashindano tutakuwa na Luteni Saidi Leba Saidi kwenye eneo hilo la mashindano. Upande wa fedha tutakuwa na Meja Innocent Narcis Ndunguru, yeye ndiye atakuwa mkuu wa idara hiyo ya fedha. Idara ya sheria tutakuwa na Kapteni Emakulata Leodiga Mapunda, yeye ni mwanasheria huyu na ndiye atakuwa mkuu wa idara hii ya sheria. Upande wa masoko, mkuu wa idara ya masoko tutakuwa na Sepelatus Ngemela Lubinga, yeye atakuwa kwenye idara hiyo ya masoko. Na idara ya mwisho ni idara ya habari na mawasiliano, ambapo kiongozi mkuu wa idara hiyo atakuwa ni Masau Kuliga Bwire. Hizi ni kurugenzi ambazo tumeziweka, nyingine zilikuwepo, nyingine hazikuwepo, na hii yote imefanyika kwa ajili ya uboreshaji, tukilenga timu zetu hizi zifanye vyema zikiwa na uongozi thabiti na unaoeleweka. Hawa ni viongozi, hawa watakaa kupata wasaidizi wao. Idara yangu ya habari na mawasiliano kwa kipindi hiki itaboreshwa sana. Tutakuwa na wasaidizi wangu ambao baadaye tutakuja kuwatangaza. Ndio tuko.